Ngumu sana kuishi maisha ya kushukuru ni kwa sababu
to live a thankful life is because we are not satisfied with the great thing that we have.
hatujatosheka na mambo makuu ambayo tunayo.
Tell me,
Niambie,
what is more value more than food?
ni nini chenye thamani zaidi kuliko chakula?
Can you tell me what is value?
Je, unaweza kuniambia chenye thamani zaidi?
House and the food.
Nyumba
What is value? Son.
na chakula, nini chenye thamani zaidi?
They give you house, a big mansions, no food.
Ukapewa nyumba kubwa lakini hakuna chakula.
They said, stay there in maybe 1 month,
Akasema kaa katika hiyo nyumba mwezi mmoja pasipo chakula, na utalala pa chini, lakini kuna chakula hapa.
but no food. And you sleep here down, but the food. Which place will you go?
Ni mahali gani wewe utaelekea?
Nitaenda kwenye chakula.
Kwenye chakula.
Ndio.
Not in the big mansion.
Sio kwenye.
Not the big mansion.
So you be ready to sleep down,
Kwa hiyo utakuwa tayari kulala chini,
Yes, because I will survive.
but eat.
Because when I go to stay in a big house, I will die with hunger.
kwa sababu nikienda kukaa kwenye hiyo nyumba kubwa nitakufa kwa njaa.
We are complaining with some things, it's just very, very foolish things.
Tunalalamikia vitu ambavyo ni vya kipuuzi sana.
We are not thankful with the greatest that we have,
Hatushukuru kwa yale makubwa tulionayo, kwa sababu chakula
because food is above everything
ni kiko juu ya kila kitu kwenye maisha ya kibinadamu.
in human life. Can you tell me? Even if you want Lamborghini,
Hata ukihitaji Lamborghini,
stay there in Lamborghini
ukae ndani ya Lamborghini siku 10 na ulale,
10 days and sleep maybe in dustbin there.
labda ulale jalalani pia, lakini huko kuna mkate ambao unaweza ukala.
But there's the bread there to eat. You will leave Lamborghini.
Utaachana na hiyo Lamborghini, kwa sababu ukiingia humo utakufa.
Because if you enter there, you will die. You say it's better to go to sleep in the dustbin
Utasema ni afadhali nikalale jalalani na nile mkate ninywe maji, lakini sio ndani ya Lamborghini.
and eat the bread, drink the water, but not inside Lamborghini. But in all those things that is not more value to us,
Kwa nini? Lakini katika vyote hivyo ambavyo sio vya thamani zaidi kwetu,
we are crying, we are complaining.
tunalia, tunavilalamikia.
For example, simple.
Kwa mfano,
You are crying, my dream is to have a house, God help me, my dream is to have a house.
unalia, ndoto zangu ni kuwa na nyumba, Mungu nisaidie, nataka kuwa na nyumba.
Oh, oh. You are crying help.
Unaomba msaada.
If God he help you to eat from morning, afternoon, and the evening,
Kama Mungu amekusaidia kula asubuhi, mchana na jioni,
my dear, let it be thankful.
shukuru sana,
Be thankful.
shukuru sana.
But if you just focus on other things,
Lakini ukielekea zaidi kwenye hayo mambo mengine, mpendwa,
my dear, utakunywa mpaka mafuta mabichi. I'm telling you.
nakwambia
Sometimes I was wondering.
wakati mwingine nashangaa.
I was saying, one of the person said,
Mtu mmoja alisema,
I drink 1 liter of just mafuta mabichi. Nikasema, are you serious?
nikamwambia hivi kweli umemaanisha?
I said, yes. I said, no, you are a liar.
Nikasema hapana, wewe ni muongo.
He said, me, I drink.
Akasema mimi nimekunywa.
Baada ya hapo, nikawa delivered. Nikaja delivered, niliharisha. Sasa mafuta ukinywa sema uharishe. Sasa mafuta hivi ukinywa mafuta kuna usiharishe mafuta. And you just come in the church front.
Na unakuja mbele ya kanisa, namshukuru Mungu
I thank God for the oil.
kwa ajili ya yale mafuta, kwa sababu nilipokunywa
Because when I drink, yani nimeharisha. Like serious. And the people you are clapping the hands for Jesus.
na washirika na watu wanapiga makofi.
Praise God, hallelujah. What? You just drink.
Yaani unakunywa.
Mabichi kabisa. Ukipikia chakula tu akizidi ni problem. Ukiyapikia tu. Sasa fikiria mabichi. God help us.
Mungu atusaidie.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So this is very important to us.
Kwa hiyo hili ni muhimu sana kwetu.
We are not thankful for the great thing that God gives us.
Hatushukuru kwa sababu ya yale makubwa ambayo Mungu ametupa.
We are more focusing in the thing that is not more value, more than what we have.
Tunaangalia zaidi vitu ambavyo sio vya thamani sana zaidi ya kile tulicho nacho.
If God is supplying the food for it morning, afternoon, and evening,
Kama Mungu amekupatia chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpendwa, umebarikiwa sana,
my dear, you are very blessed. You are very successful.
Umefanikiwa sana.
Very successful.
We ni uliyefanikiwa sana.
He said, King Solomon, among all that I have,
Mfalme Sulemani anasema, kati ya vyote nilivyo navyo, nilichokiona ambacho ni kikubwa zaidi ni chakula.
what I saw that is great is food. Right?
Je, ni kweli?
He said food.
Anasema chakula.
So he said, even if they give you the house, a big mansion there,
Ndivyo alivyosema. Hata wakikupa nyumba na majengo makubwa huko, hata wakikupa ikulu, hakuna chakula.
even if they give the White House, no food. They give you all those Range Rover, big machine, Lamborghini, all the cars, V8 there.
Wakakupa Range Rover zote na magari yote V8, kama hakuna chakula utaikimbia.
If there's no food, you will run inside there. You will run.
Utaikimbia.
Praise God. You will run. Why?
Utakimbia kwa sababu utakufa.
Because you're going to die. So you can see, lack of understanding the blessing makes people to complain.
Kwa hiyo unaweza kuona kukosa kuelewa baraka kuna wafanya watu walalamike.
They have great blessing in their hand.
Wana baraka kubwa mikononi mwao.
They have very great blessing in their hand.
Wana baraka kubwa sana mikononi mwao, lakini ona wanalalamika.
But you see, they are complaining. Why they are complaining?
Kwa nini wanalalamika?
Because even they don't know.
Kwa sababu hata hawajui,
They don't have knowledge.
hawana maarifa
So that the food is greatest more than anything.
kwamba chakula ndicho kikuu zaidi kuliko kitu kingine chochote, kina thamani kuliko kitu chochote, na huwezi kukilinganisha na kitu chochote
It's more valuable than anything. And you cannot compare with anything. Anything.
chochote.
Is it right, my son? Is it true? Eh? Why you are saying yes?
Kwa nini unasema ndio?
Nasema ndio kwa sababu chakula ndo kila kitu.
Don't get it. Don't get it. Food is what? Food is everything.
Chakula ni kila kitu,
But most of Christians, they don't have that knowledge.
lakini Wakristo wengi hawana hayo maarifa.
If they could have that knowledge,
Wangekuwa na hayo maarifa,
they could not just go wasting their time.
wasingepoteza muda wao.
Pokea gari, napokea cha mpaka chini. Unasema pokea nyumba, napokea cha mpaka chini. Amepokea yule. So, when he's sleeping,
Anapolala sasa,
he finds himself in a beautiful house spiritual,
anaota ndoto yuko kwenye nyumba nzuri sana rohoni,
but outside, he's living in his father's house.
lakini nje anaishi kwenye nyumba ya baba yake.
Praise God, hallelujah. All the things is contradicting people.
Yote hayo ni kuwachanganya watu.
What I'm giving you,
Nachokupa
this is fact and truth.
huu ni ukweli.
Go to any man of God.
Nenda kwa mtumishi yeyote wa Mungu,
If it's not from darkness, if it's not hacked,
kama hajatokea gizani, kama hajadunguliwa,
he will tell the truth.
atakwambia ukweli
That nothing can compare with food.
kwamba hakuna unachoweza kukilinganisha na chakula.
Nothing.
Hakuna.
So you can see, you may cry for blessing,
Kwa hiyo unaweza kuona, unaweza kuzililia baraka wakati asubuhi
yet morning you drink the tea.
ulikunywa chai, mchana umekula chakula, na jioni umekula chakula, bado umepiga magoti tena, Baba nibariki ya Bwana, nibariki ya Bwana, usinipite.
Afternoon, you eat the food. And evening, you eat the food. Still you are in the knees there. Father, bless me, oh Lord. Bless me, oh Lord. Don't pass me by. Bless me. God is wondering.
Mungu anashangaa,
Blessing.
baraka, baraka tena.
Again, blessing. So meaning, this person, he don't see that food is a blessing.
Kwa hiyo maana yake huyu mtu hajui kwamba chakula ni baraka.
He don't know that the food that he eats from morning afternoon and the evening is great blessing
Hajui kwamba chakula alichokula asubuhi, mchana na jioni ni baraka kubwa sana
in human life.
kwenye maisha ya mwanadamu,
Because he don't know.
kwa sababu hajui.
That's why lack of understanding the knowledge of God
Ndio maana kukosa uelewa wa maarifa ya kimungu kunatufanya tuishi kama wapumbavu.
Make us to live like a fool. You know, if you're fool, right?
Unajua ukiwa mpumbavu, si ndio?
Even a person you are fool. You can't, even,
Hata mtu akikwambia kwamba we ni mpumbavu, we mwenyewe hata uelewi, hujui kama we ni mpumbavu.
even if you don't know if you're fool. Tena akasirika ukasirika, mimi sio mpumbavu. But you need to ask why you're calling me fool.
Lakini lazima kwanza ujiulize, kwa nini umeniita mimi mpumbavu?
Yeah. So most of Christians, when I'm coming here to maybe to Evangelism Neema here, my daughter said,
Kwa hiyo Wakristo wengi, napomjia mwinjilisti Neema hapa, nikamwambia wewe ni mpumbavu.
you are fool. Mimi. Daddy kasema mimi ni mpumbavu, mimi mpumbavu mimi. Kama yuko shamba na kunja mabegi yake, mabegi anaweka, mimi sio mpumbavu. Don't panic. Ask why you call me fool.
Uliza kwanza, kwa nini umeniita mpumbavu?
I want to know. There is a reason a person to call you fool.
Nataka nijue. Kuna sababu ambayo imesababisha uitwe mpumbavu.
So don't panic. Don't panic.
Kwa hiyo usishtuke.
Love to know why I'm fool.
Penda kujua kwamba kwa nini nimeambiwa mimi ni mpumbavu.
So the person will tell you,
Na huyo mtu atakwambia
you are fool because of 1, 2, 3, 4.
wewe ni mpumbavu kwa sababu ya 1, 2, 3.
The thing makes you to be fool.
Mambo haya yamekufanya uwe mpumbavu.
So if you come out from it, you cannot be fool.
Ukitoka kwenye mambo haya hautakuwa mpumbavu.
So if you wise, okay, this makes me to be fool.
Nasema kumbe ndio hivyo. Hili limenifanya niwe mpumbavu.
Yes. Simple.
Ni rahisi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together? Yes. Love to know.
Penda kujua.
If I say you are fool, don't react.
Nikisema wewe ni mpumbavu, usikasirike.
Meaning, a person cannot say you are fool for no reason.
Mtu hawezi kusema wewe ni mpumbavu bila sababu.
Hata mpumbavu hajui kama ni mpumbavu. Are we together? Hajui kama ni mpumbavu. Ukimwambia mpumbavu akikasirika azidi kuwa mpumbavu zaidi. So when somebody is telling you a fool,
Mtu akikwambia kwamba wewe ni mpumbavu, kaa kimya.
keep quiet. Say thank you. Say, why you call me a fool?
Mwambie asante, lakini kwa nini umeniita mimi mpumbavu?
I need to know what makes me to be a fool.
Nataka nijue ni nini kimenifanya nikawa mpumbavu.
So a person will explain to you.
Kwa hiyo huyo mtu atakufafanulia,
Praise God. Kwamba wewe ni mtu mzima, una degree, una PhD, una masters, unakunywa mafuta mabichi. Huo ni upumbavu. Ha! Are we together? Okay. Ukitaka kujua, chukua mpe mtoto mdogo hapo. Mpe anywe. See, huyu mtoto mdogo. Anafanyaje? Anatema. See how about you? Ah, this, okay. You leave it.
utaacha.
So you're out from being full.
Kwa hiyo hautakuwa mpumbavu tena.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. So this is very important to us as a Christian.
Hili ni muhimu sana kwetu kama Wakristo, muhimu sana.
Very important. The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
kitabu cha Waamuzi, chapter 6 there,
kitabu cha Waamuzi sura ya 6
verse 11 up to 12.
na mstari wa 11 mpaka wa 12.
Yes, can you read there?
Nitasoma. Malaika wa Bwana akaenda kaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia.
Okay, wait, repeat again.
Narudia tena mstari wa 11.
Verse, yes.
Malaika wa Bwana akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Praise God, hallelujah. What he was doing,
Alikuwa anafanya nini?
what he was keeping, alikuwa anaficha nini?
Alikuwa anaficha nini? Chakula.
Eh? Alikuwa anaficha chakula. Because if you don't have food,
Kwa sababu usipokuwa na chakula utakufa.
you will die. He was keeping the food.
Alikuwa anaficha chakula.
No matter how your wife loves you,
Haijalishi mke wako anakupenda kiasi gani, lakini
but if you just keep him in your house
ukimweka katika nyumba yako pasipo chakula,
without food, you will see her going back to home.
Utaona akirudi nyumbani kwao,
The place is coming from.
kule alikotoka.
And when you look at you,
Na akikuangalia,
you'll be a killer to her.
wewe utakuwa ni muuaji kwake.
You'll be a killer to her.
Utakuwa muuaji kwake.
That's why go wherever you go.
Ndio maana nenda popote unapoweza kwenda,
Make sure keep the food inside.
hakikisha kwamba unahifadhi chakula ndani.
Yaani chakula kiko ndani, kuna mchele, weka neno kwenda, yani mke ana shida kabisa. Weka chakula mle ni pap. Baby uko wapi? I'm this. Okay, sawa. Bwana akufunike. Baby, lakini no food.
Kusipokuwa na chakula,
The phone is be I'm going is all about I don't understand life, I'm going back home.
simu yake itakuwa inasema tu siyaelewi maisha, bora nirudi nyumbani.
Done. Not baby.
Sio kwamba baby tena, uko wapi?
Where are you? Let the body just cover you.
Damu ya Yesu ikufunike. Hapana, sio hivyo tena.
At that time.
Wakati huo hapana, hakuna cha baby.
No, no, no. No baby. But if food is inside,
Lakini chakula kikiwa ndani,
baby, where are you?
baby uko wapi?
You are so and so and so.
Niko huku na huku na huku.
May the blood of Jesus be covered.
Damu ya Yesu ikufunike, ikufunike.
Cover you. I love you, darling.
Nakupenda sana mpenzi.
The food is inside.
Chakula kipo ndani.
But leave her without food.
Lakini hebu mwache bila chakula.
Simple.
Ni rahisi.
I don't understand the life.
Sielewi maisha, narudi nyumbani.
I'm going back home. Done.
Tosha.
No love again there.
Hakuna tena upendo hapo.
Praise God, hallelujah. So you can see Gideon.
Kwa hiyo unaweza kumuona Gideon.
He was keeping the food.
Alikuwa anakificha chakula.
He was keeping the food.
Alikuwa anaficha chakula.
Not the car, not the clothes.
Sio gari wala mavazi.
Even if now they will tell you,
Hata sasa wakikwambia
choose
chagua
to stay naked or to live naked.
uwe uchi au uishi bila nguo, uwe uchi.
You just go to Kariakoo, coming back, but you are eating.
Uende Kariakoo na kurudi, lakini unakula.
But choose to wear the clothes.
Au uchague kuvaa nguo, unaenda Kariakoo na kurudi, lakini hautakuwa unakula.
You are going to Kariakoo, you are coming back, but you don't eat. My dear, I'm telling you, let me be naked.
Mpendwa, nakwambia, utasema acha tu niwe uchi, hakuna tatizo.
No problem. At that time, you will see yourself wearing the clothes.
Wakati huo utakuwa unajiona kama umevaa nguo.
You know why I'm telling you all those things?
Unajua kwa nini nakwambia yote haya?
Because a Christian now, we are in very deep problem of living unthankful life,
Kwa sababu Wakristo sasa tuko kwenye tatizo kubwa zaidi tatizo la kuishi maisha yasiyo na shukrani, kuomba baraka, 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 wakati umekula asubuhi.
asking blessing, blessing, blessing. Yet we eat morning. God is supplying food morning.
Mungu ametupa chakula asubuhi, mchana na jioni anatupa chakula, na tunaendelea kupiga magoti kumlalamikia Mungu, nibariki na nyumba, nibariki na gari.
After in the evening, he supply food. And we are still busy kneeling with our knees, complaining, God, bless me the house, bless me the car. We don't glorify God for the grateful gift that He gives us.
Hatumtukuzi Mungu kwa ajili ya zawadi kubwa alizotupa.
Food is more value.
Chakula kina thamani sana.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Even if just you eat once per day,
Hata kama utakuwa unakula tu mara moja kwa siku,
you will live.
utaishi.
You will live.
Utaishi.
So you can see
Unaweza kuona
all the foolishness that is going on in our business now,
upumbavu wote unaoendelea sasa katikati yetu,
in this season, in this generation, is because they don't understand the true meaning of blessing.
katika majira haya, katika kizazi hichi, ni kwa sababu hawaelewi maana halisi ya baraka
And they don't know what the value in our life.
na hawaijui thamani ya maisha yetu.
You have Jesus.
Una Yesu?
Yes.
Ndiyo.
I mean,
Namaanisha Mungu
God, He gives you body.
amekupa mwili.
God, He gives you spirit.
Mungu amekupa roho.
God, He gives you Jesus.
Mungu amekupa Yesu.
What next?
Kinachofuata ni nini?
Food. Done.
Chakula.
Done. Done.
Natosha.
Other things, it's just extra.
Vitu vingine ni vya ziada sana,
But you cannot compare with food.
lakini hauwezi kabisa kuvilinganisha na chakula.
You cannot what? Compare his food.
Lakini hauwezi kabisa kuvilinganisha na chakula.
So why God is teaching us lack of understanding the true meaning of blessing
Kukosa kuelewa maana halisi ya baraka kunamfanya Mkristo
makes a Christian to lose settle.
apoteze utulivu.
Lose settle.
Apoteze utulivu.
Continue the book there.
Mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Do you get it? Say, God is with you.
Bwana yu pamoja nawe.
Even the food that you have, the food that you are keeping, is because God is with you.
Hata chakula ulicho nacho, chakula hicho unachoficha ni kwa sababu Mungu yu pamoja nawe.
So meaning, among the things that you need to understand that God is with you,
Maana yake kati ya vitu unapaswa kuelewa kama Wakristo, Chakula.
food. If you see you drinking a tea,
Ukiona unaendelea kula,
just know Jesus is with you.
fahamu kwamba Yesu yu pamoja nawe.
Very close to you.
Yuko karibu na wewe kweli kweli.
If you see yourself drinking the tea,
Ukiona unakunywa chai
or eating the food just for one day,
au unakula chakula siku moja,
my dear, other things just extra.
mpendwa, vitu vingine ni vya ziada, havina maana.
Is useless. Car is not for body.
Gari sio kwa ajili ya mwili, nakwambia,
I'm telling you. It's just for fashion show.
ni kwa ajili ya maonyesho tu.
By those days, they were not driving the car. Mtu anatoka hapa, mtu anatoka mpaka Morogoro kwa mguu, hana shida.
Hata zamani kulikuwa hakuna magari,
Those are just, we are finding the way that maybe you can go somewhere, so and so. But in reality,
lakini katika uhalisia,
if you see yourself,
ukijiona mwenyewe kwamba,
if you see yourself
ukijiona mwenyewe
eating, just know one thing: God is with me.
unakula, fahamu kitu kimoja, Mungu yu pamoja nawe.
So the angel of the Lord, he went to Gideon.
Kwa hiyo malaika wa Bwana alimwendea Gideoni akamwambia, hata uwezo huo ulionao wa kuficha chakula ni kwa sababu Bwana Mungu yu pamoja nawe, ewe shujaa.
He said, even the ability you have to keep the food, to keep the food, is because God is with you. You strong man. So live the thankful life in understanding the meaning of blessing.
Na kuelewa maana ya baraka.
So you find a lot of people complaining about life, you know, life, you know, life, life.
Unajua, ndio maana watu wanalalamika maisha, maisha, maisha.
I'm just wondering.
Mimi nashangaa tu, kwa sababu kwangu maisha ni Yesu.
Because to me, life is Jesus. To me, life is food.
Kwangu maisha ni chakula.
If you don't eat, you will die.
Kama utakufa, hautakula utakufa.
No story. Even if you are born again, if you don't eat, you will die.
Hata kama umezaliwa mara ya pili, kama hauli utakufa.
The Bible is telling us when the people of Israel, they were slaves in Egypt, what made them to remain there?
Biblia inatuambia wana wa Israeli walipokuwa watumwa wa Misri, nini kiliwafanya waendelee kubakia pale?
Food.
Chakula.
They were eating.
Walikuwa wanakula, wanafanya kazi kwa bidii, lakini wanakula.
Working hard. That's why when God he took them, there was something God wanted us to understand in our life.
Ndio maana Mungu alipowachukua, kuna kitu Mungu alitaka sisi tukielewe kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu.
Praise God, hallelujah. In our life. That's why there was a time God, he wanted them to know the value things in their life
Ndio maana kulikuwa na wakati Mungu alitaka wajue vitu vya thamani kwenye maisha yao nje ya yeye.
out of him. Yes, him is more valuable than anything.
Yeye ana thamani kuliko kitu chochote,
But in another dimension of a human being,
lakini katika mtazamo mwingine wa kibinadamu
he took them to the desert.
akawapeleka jangwani.
When they find 1 day, 2 day, 3, 10 day, no food.
Walipoona siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu na siku ya 10 hawana chakula, wakasema hapana, hapana, Musa,
They said, no, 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 no. Moses, we don't know if God sent you.
hatujui kama Mungu amekutuma, tunarudi Misri.
We are going back to Egypt. Tell your God, we are going back.
Mwambie Mungu wako tunarudi.
They create even the idol
Wakatengeneza sanamu
so they can worship idol to get food.
ili waiabudu hiyo sanamu ili wapate chakula.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
At that time, they don't understand God.
Wakati ule hawakumuelewa Mungu.
Say, no, no, no. God, he brought us here to die in the desert.
Mungu ametuleta tufie jangwani.
Why?
Kwa nini?
God was teaching them, preparing them.
Mungu alikuwa anawafundisha, anawaandaa.
If you go to the land of milk and honey,
Mkienda katika hiyo nchi ya asali na maziwa, nendeni mkafanye kazi kwa bidii, mtunze chakula.
go work hard. Keep the food. Food is more valuable, more than anything.
Chakula ni cha thamani sana kuliko chochote.
That's why now in Israel, they are good in farming.
Ndio maana Israeli sasa hivi ni wazuri sana kwenye kilimo.
Jews, they are excellent in farming.
Wayahudi wako vizuri kabisa kwenye kilimo, wazuri kabisa.
Excellent.
They're living in the nation of desert,
Wanaishi katika nchi ya jangwa,
but they are very good in keeping the food.
lakini ni wazuri sana kwenye kilimo.
Why? He teach those days there in the desert.
Ni kwa sababu kipindi kile aliwafundisha walipokuwa jangwani, kama hamna chakula mtakufa.
If you don't have food, we die. So their slogan there
Kwa hiyo kauli mbiu yao kule
is what? To work hard.
ni kufanya kazi kwa bidii,
Work hard to make sure they keep food.
kufanya kazi kwa bidii, kuhakikisha kwamba wanatunza chakula.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why in the time of there be war, maybe in the nation of other nation,
Kukiwa na vita kwenye mataifa mbalimbali, mpendwa,
my dear, no person is going bank.
hakuna anayeenda benki.
Food.
Chakula,
Anaweza kuwa akawa mtu na milioni 50, akawa amekimbia nazo, akafika mahali ana njaa, akakuta ugali na maharage, ukaambia milioni 50 ule, atakupa milioni 50 kwa ugali na maharage. You know what I'm saying, eh?
unaelewa ninachosema?
He will give you.
Atakupa.
Why?
Kwa nini?
You cannot eat money.
Hauwezi kula hela,
You cannot eat money.
huwezi kula fedha,
You cannot.
huwezi.
So food is more value.
Kwa hiyo chakula kina thamani sana.
So if we understand,
Tukielewa
when we have food,
kwamba tunapokuwa na chakula ni baraka kubwa kwenye maisha yetu,
it's a great blessing to our life. We cannot complain about cars.
hatuwezi kulalamika kwa habari ya magari kwamba Mungu hayupo pamoja nami.
God is not with me. So we cannot complain about disease.
Hatuwezi kulalamika kwa habari ya magonjwa.
We cannot complain about business not going well.
Hatuwezi kulalamika kwamba biashara ziende vizuri.
We cannot complain.
Hatuwezi kulalamika.
Why?
Kwa nini?
Because we know when we have assurance of eating morning, morning, after in the evening, it's all about God is with us.
Kwa sababu tunajua tunakuwa na uhakika wa kula asubuhi, mchana na jioni, ni kwamba Mungu yuko pamoja nasi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.